Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, kisha baadaye tutakuwa tunazichanganua moja kwa moja. Kuna ujumbe wa kutisha ambao umeweza kuachiliwa katika taifa la Kenya ambao naenda kukufahamisha ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Maandamano mapya ya kutisha yameweza kutangazwa katika taifa la Kenya. Katika kanda hii nitakueleza nani ametangaza maandamano, tarehe ni ngapi na ni kwa sababu gani maandamano haya yanaitishwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati wowote tutakapoenda kuweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba tumsikize seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot, tusikize vile anatangaza.
Hakuna siku yenye mnakaa chini kupanga vile Kenya itasonga mbele. Mnapanga panga vile mnatisha tisha sisi. Nimesikia juzi mnatuambia ati tarehe 25 sijui kuna nini. Wacha niwaambie bana, hakuna mtu ako na mimba. Hiyo tabia ya ikifika ati June watu wanajitokeza kwa barabara hapo wanasema tunataka sijui kwenda gani. Sikia na msikie vizuri. Kama kuna watu ya one term wanakuja barabara, watu ya two term pia watakuwa kwa barabara pale. Mkipita left, sisi tunapita right. Jioni kila mtu aende kwa nyumba yake.
Sauti hiyo ni ya seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto na aliyechaguliwa kupitia chama tawala cha UDA. Umesikiza ujumbe ambao ameweza kuachilia, ujumbe wa kutisha kuhusiana na maandamano. Sasa anasema ya kwamba kuna vile mrengo upinzani hata akina Stephen Kalonzo Musyoka walikwisha tangaza kwamba tarehe 25 mwezi huu wa 6 kutakuwa na makumbusho na maandamano ya makumbusho tuseme, ya kutuma salamu za pole za rambirambi haswa kwa vijana ambao waliweza kuaga dunia wakati wa Finance Bill ya 2024, kwa sababu hayo yaliweza kushuhudiwa humu nchini tarehe 25 mwezi wa 6. Sasa Aaron Cheruiyot ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto naye ametangaza kwamba kutakuwa na maandamano ya serikali siku hiyo. Mkiwa na maandamano ya one term, nao watakuwa na maandamano ya two term. Mkipita upande wa left hand side, na wao watapita right hand side. Hii inamaanisha nini? Hawa wa two term wameona ya one term ama upande wa one term wanakuja vibaya. Sasa wamesema wacha kiumane. Kama mtakuwa na maandamano na wao watakuwa na maandamano. Sasa hivi Aaron Cheruiyot ni miongoni mwa wanasiasa ambao wanamtetea Rais William Ruto haswa kwa serikali ya Kenya Kwanza. Aaron Cheruiyot amekuwa mstari wa mbele kumlaumu na kumkosoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kutounga mkono rais wa sasa William Ruto. Na Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo laja li njiani. Cheruiyot ametangaza maandamano ya two term siku hiyo. Kwa hivyo hawa wa one term ama wakati wanaenda kutuma hizo sijui ni kuandamana kutuma pole zao kwa wale ambao walipoteza maisha, expect makabiliano ya the other side na wao wataandamana. Lakini sasa sielewi, hawa wataandamana kwa makumbusho na hawa wa two term wataandamana kufanya nini? Hapo ndio swali lipo ambalo halina jibu lolote kufikia sasa. Kwa hivyo kutakuwa na maandamano ambayo ameweza kutangaza yeye mwenyewe ya serikali. Ndio maana anasema ya kwamba hata muimbe kuanzia asubuhi hadi jioni, muandike kwa mitandao mpaka vidole vichoke, lazima wao wataendelea kusonga mbele. Ikumbukwe ya kwamba Finance Bill ya 2026 bado haijatangazwa hadharani. Bajeti bado haijasomwa. Tunasubiri kuona tarehe 11 ni kipi ambacho kinaenda kutangazwa, kwa sababu tumekwisha fahamishwa inaenda kutangazwa. Na baadhi ya viongozi, hata Rigathi Gachagua nimeona akipinga masuala mbalimbali ambayo yapo katika finance bill. Tusikize vile alisema.
What is in this budget and finance bill, both are a twin evil. The Finance Bill 2026 is taxing Kenyans into poverty. It is a killer and a threat to common mwananchi, to break households while stifling the freedom of Kenyans and violating the very soul of our nation. The Constitution of Kenya 2010. It is a budget for a 50 regime billionaires and one trillionaire out of our sweat and blood. Two documents are not a rescue plan for the common mwananchi, but an increased tax burden on workers, consumers, farmers, businesses, manufacturers, SMEs, border border operators, mama mbogas, and the youth who are the very soul of our nation.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hamna serikali ambayo itaendesha shughuli pasipokuwa na bajeti ama finance bill ya kukusanya ushuru. Lakini kuna baadhi ya yale ambayo yapo mule ndani yanapingwa sasa hivi, ambayo ni hatari ama ambayo yanaenda kinyume na matakwa ama matarajio ya Wakenya. Tutasubiri tuone. Nimeona waziri wa fedha ama hazina kuu John Mbadi amekuwa katika mstari wa mbele kujaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba ana explain mambo ya bajeti na finance bill. Lakini unajua upande huu kunaweza kuwa uzuri wake na upande huu kunaweza kuwa ubaya wake. Lakini tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kutangazwa. Na kama kuna uwezekano wa kupata finance bill, iisome, uipitie, uielewe, kwa sababu wanasema sijui wanataka kuhakikisha ya kwamba ushuru umekusanywa wa kutosha hapa na pale. Unajua ndio ushuru unaweza kukusanywa ili kusaidia serikali kujenga ama kuanzisha miradi ya maendeleo, lakini kuna madai ya wakora ambao wamefungua midomo, wanasubiri hela hizi waende kufanya ufisadi na kupora na kuenda. Mliona mmoja wa wafanyikazi, maafisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi, EACC wakati ilienda kwake iliweza kurecover 63 million. Mtu ako na boxes kwa nyumba, ameweka mamilioni ya pesa, na hapa hamna dawa za kutosha kwa mahospitali, watu wanakufa. School fees hakuna, zingeenda maybe kama pasari zitolewe ili ziweze kutoa usaidizi. Mtu ameweka kwa nyumba mabox mabox mabox. Hapo ndipo tupo. Na serikali lazima iweke mikakati ya kuimarisha kwamba mambo ya ufisadi yamepunguzwa katika taifa la Kenya, kwa sababu wanaotoa hizo hela ni Wakenya ambao wanatoa kama ushuru. Alafu mtu mmoja anakuja kuenda kukusanya mamilioni ya pesa na kuweka kwa nyumba. Mliona? Na hiyo serikali ya Nairobi ambaye anaiongoza ni Johnson Sakaja, ambaye alichaguliwa kupitia chama cha Rais William Ruto, UDA. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.